Or mothers were brothers. Praise the name of God. Hallelujah. And so now Haman plotted to destroy, to kill all the Jews in the kingdom of Ahasuerus. And it was not a small kingdom. And the Jews were not a few people. They were many. Remember, we are talking about the nation that God said, your descendants shall be as many as the stars of the sky for multitude, or the sand of the sea. These are the people we are talking about. When we talk about you, when the Bible talks about you, it doesn't talk about you alone. It talks about you and your children and your children's children and your children's children's children and every other blood that comes from your bosom. No matter how many days passed, it shall be. Praise the name of God. So now the lives of the Jews are in danger because of one man. But remember, the Jews were placed in the map by God himself. These are God's chosen people. Like you are God's chosen. You are a chosen generation. You are a royal priesthood. You are God's special. Praise the name of the Lord. So anyone who plays around with your life, they are touching God's eyeball. And God will deal with them. When I say it is a month of promotion, it doesn't mean that things will be smooth. It doesn't mean that you will go without opposition. It doesn't mean that you'll go without resistance. It doesn't mean that you will go without hatred. It doesn't mean that you will go unopposed. No. Things that come with life must happen. Opposition, resistance, hatred, jealousy, all manner of things, backbiting, gossip, people wanting to bring you down, people wanting to tear you apart. All these things will happen. That is why the Bible says, after these things, things must happen in life. Things will happen in life. Not every day will be a smooth day. Not every day will be a good day. It matters anyway how you define good. It depends what is good for you. But the Bible says that all things happen together. That should not escape your mind. All things happen together for good for them who love God, those who are called according to his purpose. Now Mordecai and the Jews are called according to the purpose of God. And things are happening. Mordecai exposes a conspiracy to kill the king. Haman is promoted. It is Mordecai who is supposed to be promoted. But something has been written in the books of remembrance. So whatever you do in life, remember, bear in mind that it will be remembered one day. And what will you be remembered for as a person, as an individual? What will you be remembered for? Glory be to God. And the Bible says, and he thought scorn to lay hands on Mordecai alone, for they had sold him the people of Mordecai. Wherefore Haman sought to destroy all the Jews who were throughout the whole kingdom. Now, this man Haman was determined. Alikuwa yani ameamua kabisa kuangamiza Wayahudi, mpaka akaapa kulipa pesa watu wale ambao watatumika kumaliza hawa majamaa. And that is the same thing that has happened, that happens with our lives. There is somebody somewhere who is so determined to even pay a lot of money For your downfall. But I want to thank God because you are a God chosen. And no one can kill that what God has marked. You are marked for promotion. You are marked for prosperity. You are marked for enlargement. You are marked for advancement. So whoever else speaks against that, they are just making noise. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji aliimba akasema, uona Ngai anena, anena, methia wa kelele. When God speaks, every other speaker becomes a noisemaker. Amen. Haman was promoted. He was revered. He was honored. But as far as Mordecai is concerned, Haman was just but a noisemaker. Amen. Those who are trying to oppose your promotion, they are just but noisemakers. Those who are resisting your elevation, they are just but noisemakers. Praise the name of God. Let them hear from wherever they are. Whatever they are trying to fight cannot be fought by physical hands or by human understanding. When God says it is your month of promotion, no one can stand against you. And whoever that dares to stand against, God will consume them as a consuming fire, because that is how our God operates. He operates like a consuming fire, consuming everyone who stands in the way of God's people when they are climbing to their promised land. When I say promotion, this is a promise. Promotion is your promised land. Promotion is your promised place where God has promised you. There is a better place than where you are today. I want to tell you, there is a better position than the one you hold in your employment. There is a better level of the business that you are doing. There is a better life than which you are living today. And that is where God intends to take you to. That is where God intends to uplift you to. So you better continue believing. Don't bow down to noisemakers. Don't be threatened by those who oppose you. Don't be fearful of men who don't deserve fear. There are people who don't deserve respect, no matter how senior they are. Even in the companies that you work, there are men and women who are more senior than you. But what God has spoken over you, they cannot get rich of. They cannot. They cannot reach. You are far much greater than them. Mordecai was just seated at the gate of the palace when Haman was parading himself and enjoying his promotion. He was enjoying his new position. And then he thought to himself that he can do away with the Jews. Now, when plans had been completed and letters written and sealed by the king's seal, which cannot be altered according to the laws of Persia and Media. Praise the name of God. Kuna watu ambao nakwambia wameandika mabarua. Saa zingine wewe uko ofisini, kumbe mkubwa wako ametumiwa SMS ambayo ni ya kukuseti. Mi nataka nikuambie hivi, God will neutralize every SMS, every message, every letter that has been authored to disfavor you. God will neutralize it in the name of Jesus Christ. Because it is your month of elevation. The devil knows it. Your enemies knows it. Your colleagues know it. They know. Don't think that they don't know. They know. Sometimes they even inquire from waganga. Kuna watu wanaendeana kwa waganga kazini. Kama mjui.
Anasema kuna jamaa hapa naona akinipinga, naona anaweza kuwa promoted, aongezewe mshahara badala yangu, nataka kummaliza kisiasa. Let me tell you, hakuna mtu ambaye anaweza kukumaliza wewe mteule kisiasa, hata kama yeye ana mamlaka kukuliko. Kuna Mungu mbinguni ambaye ana mamlaka kuliko yule ambaye anakuendea. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo huyu jamaa akaandikisha barua na zikawekwa saini kulingana na sheria za Waamedi ambazo hazibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kwamba Esther ambaye ni malkia, yeye ni Myahudi, ako pale kwenye palace, kwenye ikulu, kwenye nyumba kuu. She has access to the king of 127 provinces, the most powerful king. One Jew has access to him. Praise the name of God. So what happens? When the news reached Mordecai, the Bible says alirarua mavazi, akavaa magunia na akalia sana, akalia sana, akaenda mjini katika City Square, akapiga kelele sana kwa sababu wanaangamizwa. Na habari zikamfikia Esther Adasa, na zilipomfikia akatumana ya kwamba aulizwe Mordekai ni nini ni chao kiutetia nguku. Praise God. Ni nini kinafanya ulie? Adhuhuri ya leo labda unalia kwa sababu umepokea habari mbaya. Biblia inasema sisi wateule hatutashtuliwa na habari mbaya. Let me tell you, there is no news that should scare you. You should know that God has got a plan, no matter the kind of news that come your way. Praise the name of God. Sio kila siku utapokea habari mzuri, wacha nikwambie. Kuna siku zingine utaletewa habari mbaya, uambiwe kuna mambo mabaya yametendeka, usikie kuhuzunika. Lakini baada ya kuhuzunika, baada ya kulia, baada ya kuomboleza hizo habari, simama, jipanguze matope, jipanguze hiyo dust na utazame juu mbinguni. Kama Daudi alisema, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana. Msaada wako hauko katika wanadamu. Msaada wako hauko katika ndugu zako. Msaada wako hauko katika mama yako. Msaada wako hauko katika majirani. Some of us don't have friends. Kuna watu ambao hawana marafiki wanaweza wakimbilia. Let me tell you. So when you don't have a friend, it doesn't mean that you are hopeless. You have hope in God. Praise the name of the Lord. Wanaweza kuwa wamekutenga, hata wamekutoa katika chama kwa sababu hauna kazi, kwa sababu mambo yako ya kifedha si mazuri. Usistuliwe kwa sababu ulitolewa kwa chama. Chama ikupeleki mbinguni. Hiyo kitabu ya chama, it cannot take you anywhere. It can only take you here. But there is a book called the Book of Life. And there are books called the books of the Chronicles. The things that we do here on earth, they are documented somewhere. The same way the act of Mordecai was documented in the presence of the king. Hallelujah. One day, that good act spoke for him when the entire nation of the Jews was doomed to be destroyed. Baada ya Esther kusikia hizi habari, walikuwa na mazungumzo kwa mabarua, kwa mawasiliano. Lakini Mordekai alimwambia Esther kitu kimoja. Sikiza Esther, nikwambie, usifurahie kwamba wewe ni malkia. Kumbuka wewe ni Myahudi, na wakati tutakapokuwa tukiangamizwa, hata wewe utaangamizwa. Kwa maana gani? Kwa maana wewe ni Myahudi. Walichukiwa kwa sababu wao ni Wayahudi. Kuna mtu labda anachukia watoto wako kwa sababu wewe umeokoka. Kuna watu wanawachukia nyumba yenu kwa sababu mumeokoka. Mimi wakati nilipookoka, wale watu wa dini Walianza kunijia, kuniuliza, sasa wewe umeacha ile kanisa ambayo uliokoka ukabatizwa, kanisa kwani inanipeleka wapi? Wokovu ndio unanipeleka mbinguni. Badala wangekuja waniambie ongera, pongezi, as if it was not enough. Waliposikia sasa nimekuwa mchungaji, kichwa yao iliharibika. Wakasema sasa huyu ni pastor wa wapi? Hata hajasomea upasta. Kwani kusomea upasta ni dakika ngapi? Kwani kusomea upasta ni theology? Hata sio kusomea upasta, ni theology. You cannot study a pastorship. You cannot study to become a pastor. You should know that. Hallelujah. You cannot study to become a bishop. You cannot study to become an evangelist. You cannot go to school to become an apostle. If you are an apostle because you went to school, you are a fake apostle. I can tell you this without fear of contradiction. The Bible says, according here in the Bible, this Bible says in the book of Ephesians, chapter number 4, to some he gave, God gave, not lecturers. It is a gift from God. I have also gone to those schools, but I have not gone to school to study theology and Bible to become a pastor. I became a pastor a long time. Even before my mother carried me in her womb, I was a pastor, imagine. Hallelujah. Yes. Hata kama hapa kuna mama atazaa pastor, hata kuwa pastor siku ile atazaliwa, wewe umebeba mchungaji. Kama Mungu ameamua kuna mchungaji utamzaa, ako ndani yako hata saa hii. Yes. Ndio maana nawaambianga usiogope kuzaa, haujui utazaa nani. Hallelujah. Unaweza kuzaa hata deputy president. Unaweza kuzaa president. So hata hii upuzi ingine nasikia ati oh, lazima uwe uko na degree sijui kutoka kwa shule gani. Hiyo iko kwa maandiko gani? Hata hii serikali yetu inafaa ionywe sana kwa vikali. Praise God. Kwa sababu huwezi kwenda shule uwe mchungaji. Uchungaji unazaliwa nao. Praise God. Na Biblia imetuambia tutawajua kwa sababu ya mazao, matunda yao, na matunda yao ni matendo yao. Kwa hivyo mchungaji ambaye alikuwa mchungaji akiwa kabla aingie kwa tumbo ya mama yake, matunda yake tutayajua. Na yule ambaye ameenda shule amefanyika ama amejifanya ama amefanywa na wanadamu. Unaweza itwa daktari, unaweza itwa bishop, unaweza itwa chochote unataka kuitwa. But if God has not given you to become, you are just a title bearer. I don't want to be a title bearer. I want to be a gift carrier. A gift of God. Esther aliambiwa na Mordekai, wacha kujifanya hapa kwa sababu wewe ni malkia. Who knows? Who knows that God has blessed you in the palace for a time like now? Children of God, I want to use the words of Mordecai. Mordecai told Esther, let me tell you, if you don't act, salvation, deliverance will come from another place. But as for you and your father's house, you will be destroyed. Hallelujah. There is a special reason why God has brought you into this church. Let me tell you, you a congregant, you are not in this church as a mistake. You are not here by coincidence. You are here because God has blessed you here. If you do not act for your people, somebody else will be used by God to act. Hallelujah. So Esther aliambiwa, wokovu utakuja, deliverance will come. And I am also telling you now this as I wind up. Promotion, Calvin's, is coming your way. If the person that God has appointed to bring promotion your way does not act, God will put them aside and raise another one to deliver that promotion. Because Whatever is coming your way is not man-made. It is divine. Hey, that enlargement is divine. It is not by man's design. It is by God's design. It is divine. It is godly. No one can stop it. Hallelujah. Haman was rich. Alikuwa ameahidi pesa mingi sana. Lakini siku ya siku ikafika, alienda akatengeneza mahali pa kunyonga Mordekai. Hey, praise the name of the Lord. Akatengeneza galon ya kuhang Mordekai. Mimi ninaona watu wako na shida hapa duniani. Wale wamekutengenezea galon, they are about to be hanged on the same in Jesus' name. They will die a premature death. Anyone who fights you, they will die prematurely. Because you are not the one to die prematurely. Kuna watu wakizidi sana Mungu atawaondoa kwa sababu wanasumbua maisha yako. Usiogope yeyote ambaye anaweza kuua mwili na roho hawezi. Hata shetani hawezi akakuua kama Mungu hajasema wakati umefika. Enda usome kitabu cha Job na kipenda. Shetani aliambiwa guza mali yake, guza vitu vyake, guza ngozi, lakini roho yake uniachie wewe shetani. Kuna kitu shetani hana authority over. Praise the name of God.
Amen.
So ama anakujua ana deal na nani. Yeyote anayekupinga, anayekupiga, ajui anapigana na nani. Hakujua ya kwamba Hadasa ambaye ni Esther ni Myahudi. Kwa hivyo yeye amepanga kuua Wayahudi mpaka Malkia. Yaani umepanga kuua Malkia, who are you? Who are you? Malkia ambaye ameletwa kwa ikulu for such a time like that. Yaani kuna mtu Mungu, nilikuwa jana naongea na mtu kama kuna watu Mungu amewaweka kwa positions fulani ku neutralize mambo. Sijui kama ushawahi enda kwa kampuni fulani ama kwa department fulani, wale watu wako pale wote wakaanza kutensa, wakaanza kukuchukia. Huyu ameletwa kufanya nini? Kwani amekuja kutuzunguza? Amekuja kutumaliza? Amekuja kuchukua position yetu. Wakaanza vita. Lakini Mungu anaweka tu mmoja. Wakiongea nyenye nyenye, anawaambia nyinyi mjichunge. Huyu mjamaa ambaye mnampigana, what if akuwe boss yenyu? Let me tell you, every time you receive a new person in a department, nyenyekea, kwa sababu jua anaweza kuwa boss yako. Praise the name of God. When I was a little boy, sikuwa ninafikiria sana nikiwa high school. Siku moja kuna jamaa aliletwa transfer kwa shule yetu. Tuko form 2 akaletwa form 3. Praise God. So mimi nikapita, tukakuwa tunapita hapo kwa admission hapo kwa boarding master. Mimi nikamfanyia. Praise God. Kama acha nikuoneshe. Na nika kijana kadogo tu. Praise the name of God. Huyo jamaa naye ni mjanja, hakusahau. Hakusahau. Siku moja alinikumbusha. Wakati alikuwa form 4, guess what? He was made the captain. Sasa akakuwa boss yangu. Sasa mimi nitaenda wapi? Na nilikuwa na mkejeli. Nilikuwa namuonesha vile tutaweza kumsiaga. Kwa sababu yeye ni newcomer, ametoka kwa shule ingine. Alikuwa promoted akakuwa boss yangu. So akipita tulikuwa tunakimbia. Amepita na ni student tu because he's the captain. The president, siku hizi wanaitwa ma president. In our times they were captains. Praise God. So to cut the long story short, Haman akapanga vile atanyonga huyu jamaa. Praise God. Esther akaambiwa, akaenda akapata kibali kwa mfalme, akaitisha mboga na mfalme, na akaalika Haman, akaalika adui yake. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya siku, Mfalme akamwambia, sasa niambie, umetuitia hii mboga ya nini? Akamwambia, sasa kuna jamaa amepanga kumaliza Wayahudi wote, na mimi unajua mimi ni Myahudi. Mfalme alishtuka akainuka, akasema, nani huyo? Akaambiwa, nani mwingine isipokuwa huyu Hamani. Mfalme aliamka na hasira, akatoka nje. Ushaiona mtu ako na hasira mpaka anaenda nje? Alitoka. Alipotoka Hamani akaenda chini kubeg malkia. Mfalme akurudi, alimpata Hamani ameinama. Akashindwa, sasa hata unataka kukamata bibi yangu in my presence. My friend, the rest of that story you know. Bwana asifiwe. Haman aliwekwa kitanzi, Mordekai akakuwa promoted. Ile nyumba ya Haman akapewa nani? Mordecai. Praise God. That is the promotion I am talking about. You are about to take somebody's office. You are about to take somebody's house within the palace, within the kingdom. Kuna positions, naona watu they are worried that these positions may go. You are the candidate in Jesus' name. You are the candidate to a bigger office. I see God promoting you. I see God enlarging you. I see God elevating you. Biblia inasema ile nyumba ya amani Mordekai alipewa. Na Amani na watu wake wote wakamalizwa, na ikakuwa historia. And Mordecai was honored. He was promoted. He was given the position that he deserved. I pray as I wind up that whatever position that God has set for you, may you rise up and take it now in the name of Jesus Christ. May God create an occasion. May God create an atmosphere. May God create an environment that will enable you to take up that office which God has intended to give to you at a time like now. I want to believe with all my heart there is a position that God has set apart for you for a time like now. Now you need to rise up to the occasion and take it up in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Ukisoma hiyo habari, sikukusomea yote. Ilifika mahali mfalme akasomewa vitabu vya kumbukumbu. And one of the kumbukumbu was that Mordecai saved his kingdom and his life. Na akauliza Mordekai alifanyiwa nini? Akaambiwa hakuna kitu Mordekai alifanyiwa. So mfalme aliuliza, who is in the court? It was Haman. Come. Haman akaulizwa afanyiwe nini mtu yule ambaye mfalme amependezwa naye. Haman akahesabu, apandishwe farasi ambayo mfalme ameipanda mwenyewe, avalishwe mavazi ya kifalme, avalishwe pete, alafu mtu ambaye ameheshimika sana katika ufalme amtembeze jijini akisema huyu ndiye mfalme anayependezwa naye sana. So akaambiwa haya maneno umeyafanya, lisipungue hata moja, fanyia Mordekai. Mordekai ambaye umepanga kumuua. Mimi ninaomba maadui zangu mahali nilipo, siku moja waambiwe na mfalme, huyu jamaa hayo mambo mumesema afanyiwe na lisipungue moja. Pandishe kwa ile gari yangu Lexus, akae back left, na muende mkibeba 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 on speaker mkisema huyu ndiye mfalme anayependezwa naye sana. Praise the name of God. Ninaomba, ninakuombea nikijiombea ya kwamba hiyo iwe fungu lako katika jina la Yesu. Wale wanaokuchukia leo, Mungu awatumie kukuheshimu na kukuheshimisha mbele ya watu katika jina la Yesu. Wale walisema haufai kuolewa katika hiyo boma, Mungu a raise an occasion, Hatumia watumie wao wakuheshimishe kwa kila mbele ya watu, mbele ya mji na vijiji na majiji yote katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Waliochimba shimo na wakaifunika ili utumbukie, watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Mambo yote yanayohusiana na wewe, yawe ni ya kindoa, yawe ni ya kijamii, yawe ni ya kikazi, yawe ni ya kibiashara, kama kuna yeyote anayekuendea, hey, wacha tutumie lugha ya leo, kitawaramba, kitawaramba mchana kwa jina la Yesu. Usiogope hata kama kuna mtu ameenda amechukua majini. Wakati mmoja walienda wakachukua majini wakayaweka kwa boma zao, majini yakawageuka, wakaanza kusema majini ni yangu, lakini kimewapeleka. Bwana asifiwe. Mimi sijui majini yanakaa namna gani, sijui majini yanachukuliwa namna gani. Mimi sijawahi chukua uchawi niroge mtu. Mimi sijawahi fitini mtu hata mmoja. Praise the name of God. Na sitaanza leo. Sijawahi onea mtu wivu na sitaanza leo. Praise God. Mimi nimetosheka na ya kwangu. Nikiona mwingine akiinuliwa, ninasema that is the time. My time is coming. And my time is now. Your time is coming. And your time is now. Begin to prepare because you are about to be introduced in the city and people will know you. Everyone who cares to know, they will know you. Praise the name of God. Wale ambao wanaogopa ya kwamba utafanikiwa, naomba wajipange, because fanaka itakuwa jina lako la pili. Hallelujah. Ufanisi utakuwa jina lako la pili katika jina la Yesu. Leo hii unaweza kuwa umekandamizwa. Leo hii unaweza kuwa we si mtu, lakini wacheni niwaambie, abautani ya Mungu haina kelele. God's about turn makes no noise. It is very silent. When God turns like this, things happen. There is a possibility of you going home in this December driving. A big possibility. There is a possibility of you living in your own house this year. There is a possibility of you going to the airport and traveling. Hey! There is a possibility. Juzi umeona wamama wakongwe ambao hawajawahi cheza football wakiwa wachanga, when they were girls. Wamecheza mpira, saizi wako wazee, imewapeleka ng'ambo. Wanasema mtu alikuwa anaingia kwa lift, anasikia tu kitu kinafanya kuku kuku kuku, wanashangaa. Ukitaka kupanda hautumii miguu, unaenda tu kitu kinafungua mlango, unaingia, kinakushusha, kinakupandisha. Ukienda kwa room unaonesha tu kadi. We umezoea kuweka shabi, unaweka tu kadi hivi, mlango anafunguka. Mmoja nilisikia akisema, yangu nilikuwa nimeweka upside down, ikakataa kufungua. Let me tell you, God is about to introduce you to high level, to high life. Oh yes. Kama hujawahi enda kwa hizo mahoteli zinafunguliwa na kadi na kuombea kwa jina la Yesu, lazima utaenda. In Jesus name. Mungu atasababisha hata mdosi wako aseme na walipia tua mwende mahali, so that this prophecy can come to pass, because God does not lie. Praise the name of the Lord. May we be upstanding in the presence of the